Mimi nilikuwa
I
mtu mbaya sana.
was a very evil person.
Nikaolewa na mabaya yangu hayo.
I got married with all my evilness.
Siku moja akaniambia anaenda town.
One day, my husband told me he's going to town.
Nikamwambia haya basi, na mimi nilikuwa nataka vitu hapo.
I told him I wanted some things.
Haya nitume. Nikamwambia hutavijua.
Okay, send me. And I told him, you'll not know.
Haya ingia gari twende.
Okay, get into the vehicle, we go.
Haya tukaenda.
So I boarded the vehicle.
Wao wakashuka nyuma.
So they alighted back.
Kaniambia shika pesa, ingia matatu uende pale unataka.
He gave me some cash and told me, board the matatu and go wherever you want.
Haya nimeingia matatu, nimeenda kushuka.
So as I was getting out of the matatu, when I was getting into the shop, a phone call.
Naingia kwa duka hivi, simu tayari. Nikitaka kuipokea imeisha.
When I wanted to receive it, it had already hung up.
Nikasema sasa ngoja ninunue vitu vyangu.
And I said, let me buy my own things.
Nikimaliza alafu nitampigia nimuulize ulikuwa semaje.
After I'm done, then I'll call back.
Kanunua.
So I bought my things.
Lakini pale ndani kuna mtu ananiambia ubakishe nauli.
But in my heart, there is one person who is telling me you should have some fare with you.
Tabakishaje nauli na kuna gari?
How will I not have the fare and there is a car?
Ubakishe nauli.
You should have some fare with you.
Kanunua, kabakisha kweli.
So I bought, and I remained with some cash with me.
Kachukua mzigo wangu kaweka chini.
I took my luggage and put it down, and I called him.
Kampigia. Haya.
Okay,
Nimeona umepiga nilipopokea ikakatika.
I have seen you've called, but it hung up.
Ulikuwa semaje?
So what are you saying?
Akasema hukupokea, mimi nimefika Mazera.
And he said, you didn't receive, and I'm now in Mazeras.
Amen.
Amen.
Na ndiye mimi yule Esmili sasa.
So I'm the Esmili that you know.
Yule najijua mwenyewe.
I know myself.
Amen.
Amen.
Ndiyo mimi yule.
I am.
Nikasikia kumbe nilikuwa naambiwa bakisha nauli.
So I felt that I should have some cash for fare with me.
Mungu asante.
Oh God, thank you.
Miaka hiyo sasa akafika nyumbani.
By then, so he got home.
Akawa anangoja.
He was now waiting
Maana anajua Esmili amekwaza na anaingia.
because he knows Esmili is coming.
Amen.
Amen.
Wakakaa.
So he stayed and stayed.
Kama saa 6 hivi kasikia anafungua geti naingia.
At around 12 p.m., he heard I was opening the gate.
Akanichungulia.
So he had to peep out. Oh, so you're right here.
Umefika? Basi yule Esmili akawa amepona.
So Esmili was now healed.
Nikamwambia yeye nimefika.
So I told him, yes, I'm right here.
Kumbe wewe ulikuwa una mambo mengi.
So you didn't have much.
Asema nilikuwa sina mambo mengi.
And I said, no. And I said, I didn't have much.
Akanambia pole.
And he told me, I'm so sorry.
Nikamwambia hakuna shida.
And I told him, it's okay. There is no problem.
Wapendwa, nikajishangaa hata mimi mwenyewe.
I was even surprised with my own self.
Kumbe hivyo ndio kuokoka hata leo.
So I was being saved in that manner to date.
Amen.
Amen.
Lakini kitambo
So back then, okay, I had now recognized.
nimegundua huyu mtu anipendi.
I had known that this man doesn't love me.
Yaani twende pamoja tena aniache.
Just we should go together. Then he leaves me.
Yaani shetani angezua mengine hapo.
So the devil is bringing up issues.
Lakini tunaambiwa tii.
But you're being told, be submissive.
Nimemkuta amefika nyumbani, nikawa na amani, nikawa na furaha.
When you find him home, I had peace. I had joy.
Nikamwambia Mungu, yale yangu yote Mungu niokoe nayo yaondoke, nikae kwa yale yako ninayofundishwa,
And I told him, God, all my issues, save me and let them go. To tarry in your word that I'm being taught, so that the peace is enduring.
ili amani iendelee. Maana kwa kosa amani naingia kwa ugonjwa huu, naingia kwa hali hii, naingia kwa hali hii, naingia kwa hali hii.
Because I'm getting to this sickness and this condition and this condition and this condition.
Wapendwa, kwa hai mimi nikatoka katika kuugua kwa mara kwa mara.
Brethren, God of missionary is alive. I got out in sickness frequently.
Nikatoka, nikatoka, nikatoka.
I got out of that.
Kwa neema yake mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
By the word, I am well in the name of Jesus.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I am whole in the name of Jesus.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I am whole in the name of Jesus.
Kwa ajili ya kujaliwa kukaa kwa yale ya Mungu yanayofundishwa, na kwa sababu ni mambo ambayo yamehakikishwa.
Because of being enabled to tarry in the word of God that is being taught, and because there are the issues that have been assured, so they are words of the man of God.
Wewe unaona ni maneno ya mtu wa Mungu, unaona ni maneno ya mhubiri.
You feel that the words of the preacher,
Ni ya Mungu, kaa kwayo,
they are of God, abide in them.
yatakufaa wewe mwenyewe, yatakusaidia wewe mwenyewe, yatakuletea mema wewe mwenyewe, utamwona Mungu wewe mwenyewe.
They will save you. They will help you. They will bring wellness in you. You will see God.
Amen.